Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Toa taarifa kwa umma kuhusiana na maamuzi ya Tume ya Vyuo Vikuu kufuta usajili wa kituo kimoja cha chuo kikuu, lakini pia kuhamisha wanafunzi wanaoendelea na masomo na kusitisha udahili wa wanafunzi wapya katika baadhi ya vyuo vikuu. Na nilieleza pia kwamba hii ilitokana na mwendelezo wa ukaguzi maalum ambao ulifanyika mwaka 2016, kwamba baada ya mwaka ule 2016 tume iliendelea kuvishauri vyuo mbalimbali kurekebisha changamoto ambazo zilipatikana. Sasa baadhi ya vyuo vilifanikiwa kurekebisha changamoto zake na vinaendelea, na vingine vikaruhusiwa hata kufanya udahili, lakini kuna vyuo ambavyo changamoto hizi zimeendelea na imefanya Tume ya Vyuo Vikuu kutoa maamuzi kutokana na changamoto zilizobainishwa na kwa kuzingatia umuhimu wa kuwa na wahitimu wenye kukidhi viwango bora vya elimu ya juu kitaifa na kimataifa kwa manufaa ya wahitimu wenyewe, jamii zao, lakini pia na taifa kwa ujumla. Tume ilikuwa na vikao viwili. Ilikuwa na kikao cha kawaida kilichofanyika, kikao cha 84 kilifanyika tarehe 25 Oktoba, lakini ikaonekana baadhi ya zile changamoto zilitakiwa pia zifanyiwe kazi zaidi. Tume ikakutana tena katika kikao cha dharura cha 85 kilifanyika tarehe 7 Novemba 2018 na ilikuja na maamuzi yafuatayo. Tume ilisitisha au iliondoa uanzishwaji wa kituo cha chuo kikuu kishiriki cha kumbukumbu ya Stefano Moshi. Hiki kituo kiko pale Moshi, kilikuwa pale Moshi, kinajulikana kama Simco Town Center, na tume iliamuru kwamba wanafunzi wote wanaoendelea na masomo pale wahamishwe, na hawa wanahamishwa kwenda katika kampasi kuu ya hicho hicho chuo, iko eneo la Masoka Moshi. Kwa hiyo wanahamishwa kutoka kwenye kituo ambacho kiko pale mjini kinaitwa Town Center, wanahamia katika kampasi kuu ya hicho hicho chuo cha kumbukumbu ya Stefano Moshi ambacho kiko eneo la Masoka Moshi. Tume pia imezuia udahili wa wanafunzi wapya, lakini pia imeamuru kuhamishwa kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza wanaoendelea na masomo katika jumla ya programu 9. Kwa hiyo kuna programu 9, lakini hizi programu 9 zinatoka katika vyuo vikuu vinne. Kwa hiyo hivi vyuo vimesitishiwa udahili wa wanafunzi, lakini wanafunzi wanaoendelea na masomo katika hizi programu 9 wanatakiwa kuhamishwa mara moja. Sasa chuo cha kwanza ni Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia IMTU, hiki cha Dar es Salaam. Sasa kuna programu mbili pale, kuna programu ya Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, hii ni programu moja, lakini pia kuna Bachelor of Science in Nursing. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanaendelea na masomo kwenye programu hizi wanatakiwa wahamishwe mara moja. Chuo cha pili ni Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu James, inajulikana kama Archbishop James University College, kiko Songea. Hiki kina programu moja ambayo wanafunzi wake wanatakiwa wahamishwe, wale wanafunzi wanaoendelea kwenye programu ya Doctor of Medicine. Ni programu ya udaktari wa binadamu. Hawa wanafunzi wote wanaoendelea wanatakiwa wahamishwe mara moja. Chuo kingine ni hiki Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Stefano Moshi, pale penyewe sasa Masoka. Pale kuna program mbili ambazo wanafunzi wake wanatakiwa nao wahamishwe. Kuna Bachelor of Arts in Mass Communication na ya pili ni Bachelor of Arts in Public Administration and Management. Wanafunzi wanaoendelea pale wanatakiwa wahamishiwe vyuo vikuu vingine. Chuo kikuu cha nne ni Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Sebastian Kolowa. Hiki kiko Lushoto.
Kinaitwa Sebastian Kolowa Memorial University, Lushoto, Tanga. Kwenye hiki chuo kuna wanafunzi wanaoendelea na masomo katika program 4. Hao nao wanatakiwa wahamishwe mara moja. Program ya kwanza ni Bachelor of Education Special Needs Arts, alafu kuna Bachelor of Education Special Needs Science, lakini pia kuna Bachelor of Science with Education na program ya nne ni Bachelor of Laws. Wanafunzi hawa ambao bado wanaendelea na masomo wanatakiwa wahame. Lakini pia kuna certificates na diploma ambazo zilikuwa zinatolewa na Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Stefano Moshi pale Kilimanjaro. Hiki chuo kiliiomba tume hao wanafunzi wahamishwe kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanazo. Sasa tume imeridhia maombi ya hiki chuo, imeridhia maombi ya hiki chuo cha Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Stefano Moshi kuwahamisha wanafunzi wanaoendelea na program za Certificate in Hospitality and Tourism Studies, Diploma in Mass Communication na Certificate in Mass Communication. Kwa hiyo tume imeridhia maombi ya hiki chuo, hawa wanatakiwa nao wahame. Tume ya Vyuo Vikuu pia imeendelea kusitisha udahili wa wanafunzi wapya katika vyuo vikuu viwili, na chuo cha kwanza ni Chuo Kikuu Kishiriki cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Francisco. Hiki kiko Ifakara, Morogoro. Na chuo kikuu cha pili ni Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo, kiko Tabora. Kwa hiyo hiki nacho kimeendelea kuzuiliwa kudahili wanafunzi wapya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiangalia kwa mwaka huu 2018-19 imeshafikia jumla ya vyuo vikuu 12 ambavyo vimezuiliwa kudahili wanafunzi na viko chini ya uangalizi maalum wa Tume ya Vyuo Vikuu. Na hivi vyuo ambavyo vimezuiliwa udahili, wanafunzi wengine kwenye vyuo vile ambavyo vimezuiliwa udahili ambavyo havina maelekezo ya kuhamisha wanafunzi, wanafunzi wanaoendelea wataendelea pale, lakini ni udahili ambao hawaruhusiwi kuufanya. Na huo udahili unahusisha ngazi zote kuanzia stashahada, shahada, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu kwenye program zote haviruhusiwi kufanya udahili. Sasa kuna swala la wanafunzi ambao wamehitimu mafunzo yao mwaka huu katika vile vyuo ambavyo wameambiwa wanafunzi wake wahame. Wanafunzi waliomaliza pale au waliohitimu kwa mwaka 2017-18, hawa watatunukiwa tuzo zao, zile degree zao au certificate katika vyuo walivyosoma. Kwa hiyo hawa watatunukiwa katika vyuo walivyosoma. Ukumbuke hivi vyuo havijafungwa, ila kwa sababu ya changamoto wanafunzi wanahamishwa ili hivi vyuo viendelee kujipanga zaidi na vikiwa chini ya uangalizi wa tume. Kwa hiyo hawa waliomaliza katika 2017-18 watapata tuzo zao au awards zao pale. Tume pia imetoa maelekezo mahususi ambapo inavitaka vyuo vyote vilivyotajwa katika taarifa hii kuzingatia na kutekeleza maelekezo haya mara moja. Lakini pia inavitaka vyuo vyote vinavyotakiwa kuhamisha wanafunzi kuhakikisha kwamba vinazingatia kufuata taratibu za uhamisho na kukamilisha zoezi la uhamisho wa wanafunzi ndani ya wiki 2 kutokea tarehe 7 Novemba. Hivi vyuo vyote vimeshapewa taarifa, vilishaandikiwa. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 kutoka tarehe 7 Novemba vyuo vimekamilisha taratibu za hao wanafunzi kuhama. Pia tume inaviagiza vyuo ambavyo wanafunzi wao wanatakiwa kuhama kuwasiliana haraka na vyuo wanavyotakiwa kuhamia na kuwasilisha taarifa zote za wanafunzi kwa vyuo wanavyohamia. Ili taratibu hizi zikamilike, hivi vyuo wanavyohama wanatakiwa kukusanya taratibu zote za wanafunzi zikiwa pamoja na matokeo yao na kuyawasilisha katika vyuo ambavyo wanatakiwa kuhamia. Vile vile tume inaviagiza vyuo vyote vilivyoelekezwa kuhamisha wanafunzi kuwaarifu mara moja wanafunzi wote kuhusu vyuo wanavyotakiwa kuhamia kama walivyoelekezwa. Kwa hivyo vyuo vimepewa maelekezo, vimeonyeshwa maeneo au vyuo ambako ni sehemu ambazo Ni possible kwa hao wanafunzi kuhamia. Kwa hiyo vinatakiwa mara moja vitoe matangazo katika vyuo vyao kuwaelezea hawa wanafunzi ni wapi wanatakiwa kuhamia. Sasa katika yale maelekezo mahususi yaliyosema vyuo hivi vizingatie taratibu, niendelee kusisitiza kwamba vitume hizi taarifa kule na wahakikishe kabisa kwamba hizi taarifa zimefika na vile vyuo ambako wanahamia wameshazipata na wameshatoa maelekezo. Usifanyike sasa ule mchezo tena wa kuchukua wanafunzi na kuwapeleka bila kukamilisha taratibu. Na mwisho, tume haitasita kuchukua hatua stahiki kwa chuo chochote ambacho kitakiuka sheria na miongozo ya udhibiti ubora kwa kisingizio cha aina yoyote. Nikasema taarifa hii pia inapatikana katika tovuti ya tume. Lakini kwa wenzenu asubuhi nilisisitiza kwamba mtusaidie na kuomba umma wa Tanzania mambo haya ya kitaalamu yasifanyiwe siasa. Yasifanyiwe siasa. Tume ya Vyuo Vikuu kama nilivyosema toka ilipoanza mwaka 2016 kufanya uchunguzi maalum, na nimekutajia vikao viwili ambapo tume imekaa kwa muda mrefu na taratibu zote zimezingatiwa na tume imejiridhisha kwamba wanafunzi hawa wakibaki kule hawawezi kupata elimu bora kutokana na changamoto zilizopo. Ndio maana nikasema yasifanyiwe siasa na utekelezaji ufanyike mara moja. Nilisema pia changamoto ndogo ndogo wakati wa kuhama zitakuwepo. Changamoto ndogo ndogo zitakuwepo, lakini changamoto hatuzikimbii, changamoto unakabiliana nazo. Kwamba ulikuwa umetoka chuo kimoja unakwenda chuo kingine, unaanza mazingira mapya, lakini changamoto tutakabiliana nazo. Lakini nilisema pia kwa vile vyuo ambavyo tulitoa maelekezo mwanzoni, ambapo tume ilitoa maelekezo mwanzoni, tumeendelea sasa sisi kufanyia kazi. Baada ya kuona kuna changamoto tunafanyia kazi, na watumishi wa tume watakwenda huko kuenda kuratibu zoezi zima la kuhama. Na mkurugenzi wangu wa udahili yuko hapa, yeye amerudi jana na alikuwa amesafiri usiku kwa sababu alikuwa mikoa yote ile ya kaskazini, kuanzia Moshi na alikuwa Kilimanjaro na Arusha kuratibu kwa vile vyuo vya kule. Na hata mimi mwenyewe nimeenda baadhi ya vyuo, nimekwenda Tanga kule Ekenford, nimeenda Sebastian Kolowa, na hivi vyote tulivyovitaja hapa tutaendelea kwenda. Kwa hiyo tutakuwa bega kwa bega, na kwa hiyo niwatoe hofu wanafunzi, niwatoe hofu umma, wazazi watulie, na kwamba sisi sasa hivi tutakuwa tunakwenda huko na kuhakikisha kwamba changamoto zozote zikiwa zinapotokea tunazikabili, na naamini zoezi hili kwa kushirikiana litakwenda vizuri kama inavyopaswa.